Patrice Motsepe, rais wa Shirikisho la Soka la Afrika, alionekana kuridhika na maendeleo ya awali kuelekea Kenya kuwa mwenyeji wa mashindano ya Africa Nations Championship mwakani na Africa Cup of Nations mwaka 2027 baada ya kukagua viwanja vya Kasarani, Ulinzi na Nyayo siku ya Jumapili. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Motsepe alifanya ziara katika viwanja kadhaa vya michezo ikiwemo uwanja wa Nyayo, uwanja wa Kasarani, kituo cha michezo cha Ulinzi na eneo la jiji jipya la michezo la Talanta ili kutathmini maendeleo na kuangalia jinsi Kenya inavyojiandaa kwa matukio yajayo. Uwanja wa Nyayo umepangwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN mwakani, huku Talanta na Kasarani zikitarajiwa kuwa wenyeji wa AFCON mwaka wa 2027. Aidha, kituo cha michezo cha Ulinzi na uwanja wa Police Sacco vimepangwa kutumika kama viwanja vya mazoezi. Pia kuna uwezekano kwamba Kasarani inaweza kutumika kwa CHAN ikiwa itakidhi viwango vinavyohitajika kufika Disemba.
Confident that we'll all be ready for the CHAN in February. And as I said, I'll be paying a personal visit in December. I'm going to come personally to once more reassess, and I'm confident that a lot of progress, and we would have concluded what we will have planned to. And I'll also be going to Tanzania and going to Uganda.
Motsepe aliambatana na katibu wa michezo Kipchumba Murkomen, rais wa shirikisho la soka la Kenya FKF Nick Mwendwa na maafisa kutoka Sports Kenya. Murkomen alisisitiza kujitolea kwake kuhakikisha viwanja vinamalizika kufikia Disemba, akionyesha jitihada zinazofanywa ili kufika tarehe za mwisho na kuandaa Kenya na Afrika Mashariki kwa mashindano ya CHAN na AFCON.
This stadium, as I promised you, will be delivered to you before December, by the end of November, and to make sure that it is ready for preparation for CHAN. And as you can see, the every effort is being spent to make sure that this place is ready.
Viwanja vya Nyayo, Ulinzi na Police Sacco vitafungwa katika wiki ijayo kwa ajili ya ukarabati unaohitajika na CAF, ikiwa ni pamoja na upandaji wa nyasi mpya ili kufika viwango vya bara. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.